Kwanza kabisa kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Makamu wa Rais na Waziri Mkuu ambao wamekuwa wakitupa miongozo ya namna ya kuweza kushughulikia matatizo mbalimbali ambayo yanawakabili wafanyakazi katika taifa letu la Tanzania. Ndugu zangu, moja kati ya changamoto kubwa ambayo tunayo hivi sasa katika baadhi ya maeneo ni wafanyakazi wengi kutopelekewa michango yao na waajiri, ambao ni takwa la katiba ya nchi ibara 11 imeelekeza juu ya masuala ya hifadhi ya jamii, lakini vile vile na sheria mbalimbali ambazo zinaongoza jambo hili. Nichukue fursa hii kipekee kabisa kupongeza sana uongozi wa NSSF kwa sababu ndani ya muda mchache wa tangu wa management mpya wameonyesha dhahiri kwamba wako tayari kuisaidia serikali ya awamu ya tano katika kukusanya michango ya wafanyakazi na kutunisha mfuko wa NSSF kwa ajili ya shughuli mbalimbali za mfuko. Tumeona na tumeshuhudia kwamba katika kipindi cha muda mfupi imeongezeka kwa kiwango kikubwa sana asilimia ya michango ambayo inawasilishwa na fedha ambayo imekusanywa, ambayo inaonyesha kwamba ni kazi kubwa imefanyika. Lakini pamoja na kazi hii nzuri yote, wako baadhi ya waajiri ambao kwa namna moja ama nyingine, aidha kwa makusudi, kwa kudharau au kutokujali, hawawasilishi michango yao kwa mujibu wa taratibu za sheria zinavyoelekeza. Nataka nichukue fursa hii kuwaonya wale waajiri wote ambao wanawakata wafanyakazi michango na hawawasilishi NSSF. Hivi sasa utaratibu umebadilika, tuna management mpya ambayo inafanya kazi yake vizuri sana kwenye kuhakikisha kwamba tunasimamia waajiri wote, na sisi pia katika ofisi ya Waziri Mkuu kupitia ofisi ya Kamishna wa Kazi tutafanya kazi hii kwa pamoja kuhakikisha kwamba hakuna mfanyakazi yoyote katika serikali, katika chini ya uongozi wa serikali ya awamu ya tano ambaye atapata shida na changamoto ya kutopata stahiki zake kwa mujibu wa taratibu ambazo zinaelekeza, hasa ikiwepo hii ya michango. Hivyo tutaendelea kuchukua hatua mbalimbali kwa waajiri wote ambao hawatazingatia matakwa haya ya sheria. Na pia nitoe rai kwa waajiri wote nchini Tanzania kwamba jambo hili limeanza muda na linaendelea, na hivi sasa tunaweka mkazo mkubwa sana, wajiandae kwa sababu tutafanya operation kubwa sana nchi nzima. Na ndio maana nimetoa rai ya watu kujisalimisha wenyewe hivi sasa. Wale wote ambao unajua kabisa kwamba una michango ya wafanyakazi ambao hujaiwasilisha katika mfuko, ni bora ujisalimishe mapema mbele ya mfuko, kwa sababu hatua ambazo tutachukua hivi sasa ni kuhakikisha kwamba wafanyakazi hao haki yao ya kimsingi inapatikana. Kwa kutumia njia gani? Tutatumia taratibu zote za kisheria mpaka mahakamani ili tuone namna ambavyo mfanyakazi huyu pia atanufaika na matunda serikali ya awamu ya tano ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Lakini pia niendelee kuwasisitiza sana wafanyakazi wote wa NSSF kufanya kazi kwa weledi mkubwa sana katika mazingira ya serikali hii ya awamu ya tano ambayo imetoa mwelekeo katika kuwahudumia wananchi. Na mwisho kabisa nataka niwaletee tumaini jipya wananchi na wafanyakazi wa nchi hii kwamba hakuna mtu yeyote ambaye yuko juu ya sheria. Hatutamwacha mtu yeyote ambaye anakiuka taratibu hizi, na tutahakikisha kwamba tunafika maeneo yote kukagua, na wale wote ambao watabainika kwamba wanakiuka taratibu hizi tutachukulia hatua za kisheria. Waziri Mkuu kuipongeza sana management ya NSSF kwa kipindi cha muda mfupi kwa kuongeza makusanyo kutoka shilingi bilioni 58 kwa mwezi mpaka karibia bilioni 100. Ni kazi kubwa mmeifanya kwa kipindi cha muda mfupi sana, na imeonyesha kwamba ukiweka uzalendo wa kutosha kwenye kusimamia mambo haya yanahusiana na michango ya wafanyakazi, basi tunaweza kupiga hatua kubwa sana. Kwa hiyo nataka nichukue fursa hii kuwapongezeni sana katika hatua ya awali, mmefanya kazi kubwa sana ndani ya muda mfupi, na kwa kweli hili ni ongezeko kubwa sana, zaidi ya ongezeko la asilimia 45 mpaka 50. Nawapongezeni sana. Lakini la pili, nataka niendelee kuchukua fursa hii kusisitiza waajiri wote nchini kuzingatia matakwa ya sheria yanavyoelekeza kuhusu michango ya wafanyakazi ambayo ni haki yao ya kimsingi kuwasilishwa katika mfuko wa hifadhi ya jamii Kwa madhumuni ambayo yamesemwa katika ibara ya 11 ya katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lengo kubwa likiwa ni kwamba mfanyakazi huyu baada ya kufanya kazi kwa muda mrefu na kufikia mazingira ambayo hawezi kuendelea kufanya kazi, basi ile michango yake imfae na imsaidie ili kuweza kuendesha maisha yake. Sasa kumekuwepo na wimbi kubwa sana la waajiri wengi kufikiria kwamba unaweza ukafanya mzaha na maisha ya watu ambao sheria imetamka na katiba imesema pia. Serikali ya awamu ya tano sio sehemu ya watu wa kubariki mzaha huo, na hatuwezi hata kidogo kuacha kundi kubwa la wafanyakazi wakiteseka kwa uzembe, kwa makusudi, lakini kwa kutokujali kwa watu wachache. Hiyo hatuwezi kuruhusu hata kidogo. Imekuwa ni tabia iliyozoeleka. Na nataka niwaambie waajiri wote nchi nzima, kutokupeleka mchango wa mfanyakazi wa NSSF haina tofauti sana na uwizi, ni uwizi ule ule tu. Na hii inaenda mbali pia mpaka kuhujumu uchumi, kwa sababu haiwezekani mfanyakazi akafanya kazi, anastahili mshahara, mshahara wake ukaupunguza kwa mujibu wa sheria, afu yale makato unakaa nayo wewe, unayazungusha, sio unayapeleka wapi, lakini unakaa nayo wewe. Ni dhambi kubwa sana hiyo, hatuwezi kuruhusu. Kumekuwepo na kesi ya muda mrefu sana ya wafanyakazi wa Night Support. NSSF mlichukua hatua za awali baada ya madai ya muda mrefu ya wafanyakazi, mlichukua hatua za awali mkawapeleka mahakamani. Mahakama ikatoa hukumu yake na ilipaswa kwenda kukaza hukumu kwa ajili ya kukamata mali za mwajiri ili tuweze kufidia michango ambayo haijawasilishwa, ambayo jumla yake mpaka tarehe ya leo ni shilingi bilioni 8 milioni 417 laki 836 245 na senti 89, ambayo inajumuisha michango pamoja na tozo ya adhabu. Ni mapato ambayo tumeyapoteza kama serikali, lakini na mfuko pia, kwa sababu tu ya inaction, kwa sababu tu ya uzembe, kwa sababu tu ya kutokujali kwa watu wachache. Baada ya hukumu ile ya mahakama, walifanya kazi ya NSSF ya kwenda kukamata mali za mwajiri, lakini kilichobainika ni kwamba mwajiri mali zote ambazo ziko hapo haziko kwa jina lake, hana mali. Na hii pia nichukue fursa hii kuziomba mamlaka za kiserikali, tukianza kuyasajili haya makampuni hasa ambayo yanakuja na wawekezaji au shareholders kutoka nje ya nchi, lazima kuwepo kuna namna ya kuhakikisha kwamba yakitokea matatizo watu wetu wasiweze kupata athari, kutengeneza utaratibu mzuri. Kama hivi leo tunaacha kundi la wafanyakazi mamia na maelfu wanateseka, lakini wahusika wote hawapo. Amebaki mkurugenzi ambaye yeye sasa hawezi kujitoa kwamba si sehemu ya kampuni, ni sehemu ya kampuni. Na sheria inasema vizuri kabisa ni sehemu ya kampuni. Sasa baada ya kwenda kuangalia, hatukuta mali yoyote ya kukamata kwa ajili ya kukazia hukumu kulipia michango ya wafanyakazi. Leo nitatoa maelekezo kwa sababu shareholder mkubwa Mama Christine hayupo, na yeye naambiwa ni raia wa Uingereza na Kenya, lakini nitatoa maelekezo ya hatua ya kufuata. Ya kwanza kabisa, tumeelekeza watu wa uhamiaji kuzuia kutoka nje ya nchi kwa Mkurugenzi aliyoko hivi sasa ndugu Blessing Kachambwa aendelee kubaki, na tumeshatoa maelekezo ya kwamba asitoke nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini vile vile tumeandika barua Wizara ya Mambo ya Nje watusaidie upatikanaji na kumleta nchini Mama Christine Sutton ambaye yeye ndo mwenye shares nyingi kwenye hii kampuni, kwa sababu vinginevyo hakuna namna yoyote ya wafanyakazi hawa kuweza kupata stahiki zao. Lakini pia tunatoa maelekezo idara ya sheria ya NSSF, kurugenzi ya sheria ya NSSF, muandae taratibu ya kumpeleka ndugu Blessing Kachambwa ambaye ni mkurugenzi wa Knight Support katika utaratibu wa mfungwa wa madai mpaka pale ambapo stahiki za wafanyakazi hizi zitapatikana.
GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Na piga simu nambari 0677066551.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.